Habari za muda huu, karibuni katika video hii. Video hii lengo lake kubwa ni kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatune gitaa. Hii ni acoustic guitar, lakini pia vile vile ni electronic guitar at the same time. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza tukatune na kulitumia katika matumizi mbalimbali. Sawa, nyuzi za hili gitaa zipo sita, lakini kama sauti unavyoisikia hii sauti bado haijakaa vizuri, kwa maana ya kwamba halijatuniwa bado. Kwa hiyo gitaa kama hili unaweza kulituni bila msaada wa chombo kingine chochote, japokuwa kuna magitaa mengine unaweza ukayatuni kwa msaada wa keyboard, lakini kwa hili liko na sehemu hii kama tunavyoiona. Hii ni sehemu ambayo inaonyesha key gani ambayo unapiga, kwa unaweza ukaitumia kama ni tuna yako. Kwa hiyo ili uweze kutumia hii sehemu, kuna sehemu hapa ambayo unaweka betri. Kwa kama unavyoona hapa, unafungua, ukisha fungua unatoa hii. Hii ndio betri ambayo inatumika kwenye hili gitaa. Kwa hiyo ukiweka tu hapa hii betri, halafu ukiwasha hapa juu, basi utaona mwanga umewaka hapa kwenye screen. Kwa hiyo sasa unaweza ukatuni hili gitaa. Sawa, tunatunije? Kuna formula moja ambayo inatumika lakini inategemea na mtu mwenyewe ambayo tunaita ni 80 80 Damite Goodbye 80, ambayo hiyo ni ukiishika ni rahisi kuweza kukumbuka ipi useti katika key gani. Tukianza na hii kabisa ya juu, hii unatakiwa uchuni gitaa ukiwa hujashika sehemu yoyote, gitaa likiwa liko free kabisa bila kugusa sehemu yoyote ile. Kwa hiyo unatune gitaa likiwa free. Kwa hiyo kama hapa una press, hii sauti inayotoka hapa inatakiwa iwe ni key E. Kwa hiyo mimi nitakuwa naangalia hapa kwa sababu ndio mwongozo wangu unaonionyesha ni nini ambacho kinalia. Kwa hiyo nikiangalia hapa inaniambia kwamba haiko sawa, inaniambia kwamba hii ni D. Kwa hiyo inatakiwa isome E. Kwa hiyo nitatumia tuner kuweza kuhakikisha kwamba inalia E. Sawa, hapo imefika kwenye E, lakini inatakiwa iwe ni E kabisa. Kwa hiyo kujua kwamba hii ni E sio sharp wala sio flat, hapa kuna taa ambayo huwa inakupa mwongozo. Ukiangalia hapa kuna taa mbili, kuna taa nyekundu ziko mbili ambayo inawakilisha sharp, nyingine inawakilisha flat. Kwa hiyo hakikisha inawaka kwenye taa ya kijani hii hapa. Kwa hiyo kama bado una adjust to make sure it is green, kama unavyoona hapo it is green. Kwa hiyo ni E, na kwenye screen hapa inatakiwa ikuonyeshe kwamba hiyo ni E. Okay, nadhani umeshanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo kama hii ni E, je, inayofuata itakuwa ni nini? 8 8 hii itakuwa ni A. Kwa hapa make sure hii inalia A, gitari kwa free. Kwa hiyo utaangalia kweli ni A. Yes, imeshaniwekea taa ya green kwa maana kwamba hii ni A, sio sharp wala sio flat. Baada ya hapo ni inayofuata ni D, dada 88 Damine. Kwa hiyo hapa ilie D. Kwa hiyo nita tune to make sure inayolia ni Sharp wala sio flat, iwe ni D, D normal. Yes, hiyo ni D normal, sio sharp wala sio flat kwa sababu ya taa ya kijani ambayo imewaka hapa. Inayofuata ni good ambayo ni G, itakuwa itoke hapa G. Kwa hiyo nita adjust hapa to make sure that inatoka G normal. Yes, hiyo ndio G normal. Inayofuata ni B. Kwa hiyo make sure inalia B kwa maana ya baba, iwe ni G B normal. Yes, hapo ni G normal au ni, no, ni B normal. Kwa hiyo inayofuata ambayo ya mwisho kabisa, nyuzi ya mwisho kabisa hii ya chini hapa, hii inatakiwa iwe sawa na hii. Hii iwe ni E na hii huku iwe ni E. Kwa hiyo ni tutatune nayo iwe ni E. Yeah, hapo ni E. Kwa hiyo mpaka hapo tayari unakuwa umesha tune hizi zote. Kwa hiyo zote sasa zinalia vizuri, hata kama ukiwa unaanza kuplay hapa itatoka tu sauti nzuri kabisa ambayo haina wasiwasi. Umesikia? Hapo ni baada ya kutune, zote ziko safi kabisa. Kwa hiyo ndio namna gani